إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. وذكر أهل العلم رحمة الله تعالى عليهم أن أحد الحكماء سئل: أين تجد السرور؟ قال: في الأمن. ثم قال: فإني وجدت الخائف لا عيش له. Ndugu zangu Waislamu ambao tumehudhuria katika Ijumaa hii, nahmadullah subhanahu wa ta'ala awalan wa akhira ala hadha alkhair wat tawfiq. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzo wa mambo yetu na mwisho wake, juu ya khairi hii aliyotupa na juu ya taufiki hii ambayo tumekuwa nayo ya kuendelea kumwabudu Mola wetu subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho aliyotuletea kupitia mitume wake na kujiepusha na makatazo aliyotukataza kwenye vitabu vyake kupitia mitume wake. Nahmadullah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba hii tuna maneno muhimu sana ya kuambiana sisi Waislamu, hasa tukizingatia kipindi hichi ambacho tuko nacho katika nchi yetu. Nyote mnafahamu hali iliyotukuta kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa nchi hii. Sihitaji kutoa historia ya kilichotokea. Kila mmoja wetu ni shuhuda wa yale yaliyojiri katika nchi hii, mambo ambayo hatukuwahi kuyafikiria wala kuyatarajia.
Kufuatia matukio hayo, napenda kutumia fursa hii ya khutba ya Ijumaa nikizungumza na Waislamu wenzangu ndani ya msikiti huu, Masjid wa Abuu Dharr Jundub ibn Junada, hapa Moshi Manispaa, mkoa wa Kilimanjaro. Nitaikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusheni nyote nyinyi ndugu zangu Waislamu kwamba al-Islamu dinul amn, Uislamu huu tuliokuwa nao ni dini ya amani. Maneno haya tunayazungumza kwa kinywa kipana, tukiwa na fakhri kubwa, tukiwa na izza, tukiwa na utukufu wakati tunayazungumza haya maneno, kwa kuwa ni maneno yaliyothibitishwa na kitabu kitakatifu cha Qur'an, Al-Qur'anul Karim. Ni maneno yaliyothibitishwa na as-sunnatu as-sahiha za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali ni maneno yaliyokaririwa na wabora wetu waliotangulia katika dini hii, as-salafu salih. Al-Islamu dinul amn, Uislamu bwana ni dini ya amani. Ayuha nasu ibadallah, inna al-islama huwa dinul amn. Ndugu zangu, nataka mfahamu kwamba Uislamu pekee ndiyo dini ya amani. Wala yumkin an yatahaqqaqa al-amnu linnas, na haiwezekani amani ikapatikana kwa watu illa idha danu bilislam, isipokuwa pale ambapo watapoamua kufanya mfumo wa maisha yao watu ni Uislamu. Ulama wanasema wala yumkin, sikiliza haya maneno, an yatahaqqaqa al-amnu, na wala haiwezekani ikapatikana na kuthibiti amani linnas, kwa watu, illa idha danu bihadha ad-din al-azim, isipokuwa pale ambapo watakapofuata mfumo wa dini hii ya Uislamu, dini iliyokuwa kubwa. Mfumo huu wa Uislamu ni mfumo wa kuleta amani na utulivu katika miji. Ukiuandama mfumo wa Uislamu kama unavyojieleza kwenye misingi yake, amani inapatikana bila wasiwasi wowote. Mkiukiuka msingi huu uliosimamishwa na Uislamu kwenye hili jambo la amani, itabakia ni lugha tu za kuzungumza na kutiana moyo, hamuwezi kuifikia amani ya kweli. Lakini nataka niwaambie kwamba kwa wasiojua Uislamu wafahamu kwamba Uislamu ni dini ya amani. Fa inna al-islama qad harrama qatl al-anfus, Uislamu umeharamisha katika mafundisho yake, ukiyasoma umeharamisha kabisa kuziua nafsi biduni haq, pasi na haki yoyote. Hili jambo limeharamishwa na maandiko ya Kiislamu, Qur'an na Sunna. Bal waharrama al-Islam saraqat al-amwal, bali Uislamu umeharamisha kuziiba mali, wa aklahu bil batil, na kuzila hizo mali kwa batil, hata kama hujaiba kwa wizi wenye kuonekana, lakini unakula hiyo mali kwa batil, ni haram. Uislamu umeharamisha jambo hilo. Bal waharrama alislamu at-ta'arruda ala al-a'rad, bali Uislamu ukaharamisha kuziingia heshima za watu na kuzivunja, ukawavunjia watu heshima zao kwa kudhalilisha utu wao, kudhalilisha koo zao, kudhalilisha wake zao, watoto wao na wazazi wao na jamaa zao, kuvunja heshima, ukawatukana, ukawakejeli, ukawabeza. Mambo haya Uislamu umeyaharamisha. Bal wanaha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali angalia Uislamu ulivyokwenda mbali mpaka amefikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakataza an tarwi'i almuslim. Mtume alayhi salatu wasalam amekataza hata kumkhofisha, kumtia hofu Muislamu.
Kiasi ambacho mtu akakosa amani, akawa hana raha. Kitendo hiki Uislamu umekikataza. Hebu angalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama fi sahihain min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu thalatha marrat. Kisha Mtume alayhi salam akamtaja alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, na hapa kwa Allah hawi muumini, na hapa kwa Allah hawi muumini, na hapa kwa Allah hawi muumini yule ambaye hapati amani jirani yake kutokamana na vitimbi vyake. Yani mtu ambaye anawakosesha amani na furaha majirani zake, Uislamu umemzingatia, hana imani mtu huyo, jirani tu. Sikwambii Muislamu ukifikia kitendo cha kukosesha amani mtaa wako au kijiji chako au kata yako au wilaya yako au mkoa wako, au pengine Muislamu ukawa ni sababu ya watu kukosa amani katika nchi yao. Sikwambii ukifikia kiwango hiko cha kuwakera watu. Uislamu umepigia mfano wa kiwango cha jirani kwamba hana imani yule ambaye jirani yake hapati amani kutokamana na vitimbi vyake. Hebu niambie, ukiwaudhi watu wengi zaidi, ukiwakosesha amani walio wengi zaidi kuliko majirani, balaa lake ni kubwa zaidi. Bali katika Sahih Muslim, na nyinyi mnaifahamu hadithi hii, hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhu, يقول قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Muislamu wa kweli aliyekamilika katika Uislamu wake ni yule ambaye wanapata amani Waislamu, wanasalimika Waislamu kutokamana na mdomo wake na mkono wake. Hadha huwa almuslim. Kipimo cha kumjua Muislamu safi wa kupigiwa mfano, si tu anaswali, anafunga, anakwenda haji, bali Mtume anasema man salima almuslimun, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu min lisanihi wa yadihi, kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Ulimi wake hautumii kuwakera Waislamu wenzake, wala mkono wake hautumii kuwaudhi Waislamu wenzake. Hichi ni kipimo cha Muislamu. Ayuha nasu ibadallah, nimewaambia kwamba alislamu dinul amn, Uislamu ni dini ya amani. Miongoni mwa ushahidi mkubwa wa jambo hilo, wa mimma yadullu ala ahamiyati al-amni fil Islam, na miongoni mwa yale ambayo yanajulisha juu ya umuhimu wa amani katika Uislamu na kwamba ni kitu kilichoenziwa na kuthaminiwa sana, ni riwaya allati akhrajaha al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, Abu Isa na wengine katika wanawachuoni wa hadithi, min hadithi Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Hadithi hii adhim inaonyesha nafasi ya amani katika dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, yoyote ambaye atapambaukiwa hali ya kuwa ni mwenye amani kwenye familia yake, kumekucha asubuhi, umeamka wewe ukajikuta wewe, mke wako na watoto wako na wale waliokuzunguka ambao unawalea wana amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayeamka asubuhi hali ya kuwa ni mwenye amani kwenye familia yake, muafan fi badanihi, ni mwenye afya kwenye kiwiliwili chake, Allah akamkinga na maradhi, anayo afya, lakini pia lahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake tayari, mpango wa bajeti ya kula anao. Mtu kama huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kana kwamba mtu huyu imekusanywa kwake yeye dunia kwa pembe zake zote. Yani mtu mwenye neema kubwa, kana kwamba dunia nzima imechukuliwa ikawekwa kwenye kiganja chake. Mtu mwenye amani kwenye familia, mtu mwenye afya kwenye kiwiliwili, mtu mwenye resheni yake ya kula. Hadithi hii ya Abi Darda imetaja jambo la kwanza kabisa ni mtu aliyeamka hali ya kuwa ana amani, kisha yakatajwa hayo mengine. Kiwango cha neema hii ni kana kwamba mtu amekusanyiwa dunia. Dunia ina ladha ngapi? Dunia ina starehe ngapi? Watu wanakwenda mbio kwa ajili ya dunia, watu wanakwenda mbio kwa ajili wapate mapambo ya dunia. Vurugu ambazo unaziona hapa duniani ni kwa sababu ya ghurur, ya hadaa ya dunia ilivyokaa, kijani kibichi. Kila mtu anapenda dunia, lakini tunaambiwa tukiwa na amani ni kana kwamba dunia hii imekusanywa katika mikono yetu. Ni wangapi wanafahamu maneno haya na wanayazingatia? Ayuha almuslimuna ibadallah, angalieni jambo la ajabu kabisa kwa wale ambao wanasoma Qur'an. Wallahi jambo la ajabu kabisa. Sisi Waislamu tulizingatie na tuwe ni wajumbe wa kuwaambia watu wengine. Wako watu wengi ni wajinga sana, wamekosa mifumo ya haki, hawana dini ya kweli ambayo ina miongozo, hawana malezi ya wahi. Sisi Waislamu tuna neema hiyo, tunayo dini ya kweli alislam, na tunayo malezi ya wahi, kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi bwana, katika dini yetu hatuhitaji mwana research yoyote wa kilimwengu kutufunza namna ya kwenda. Hatuhitaji Mgiriki wala Myunani wala Mmarekani wala Mwingereza wala nani. Hatuhitaji hawa wana falsafa wenu wabobezi mnaowaita. Sisi tuna mafundisho, nyinyi mje kuiga huku. Kwenye Uislamu kumenoga, njooni mchukue ustaarabu. Sasa pana watu hawana mifumo katika mila zao, hawana malezi. Wajifunze kwetu sisi Waislamu, tuwafundishe, tuishi, waige, tuwaambie wasikie maneno ya haki. Alislamu barakallahu fik dinul amn. Na waambieni Uislamu ni dini ya utulivu na amani. Mtajitafuta sana ikiwa mnaukataa Uislamu na kuukandamiza Uislamu na kuukejeli na kuukebei Uislamu, lakini salama yenu na yetu fi hadha din ni kwenye dini hii tukufu. Sasa angalieni waliahamiyati al-amn fi al-islam ya ibadallah, na kwa ajili ya umuhimu wa amani katika hii dini ya Kiislamu, angalieni, fa inna Allah ta'ala akrama bil amn awliyaahu fi dari karamatihi fil janna. Kwa ule umuhimu wa amani si tu hapa duniani, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu kwa kuwapa amani wale vipenzi wake katika nyumba yake ya utukufu, nyumba ya ukarimu huko akhera, aljanna, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa neema ambazo watapewa mawalii wa Allah, waumini watakaoingia peponi, katika neema watakayopewa ni neema ya amani. Allah amewakirimu mawalii katika janna kwa kuwapa amani. Kwa nini? Li'annahu law fuqida fuqida an-na'imu kulluhu. Wanasema ulama, kwa sababu lau ingelikosekana amani, basi neema zote zingekosekana. Huko peponi kuna neema, Sheikh. Mtume alayhi salatu wasalam katika sehemu ya maneno yake akizungumzia pepo anasema, fil janna ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Huko peponi kuna neema ambazo jicho halijapata kuona wala masikio hayajapata kusikia, na ni vitu ambavyo moyo haujawahi kuhisi. Neema za janna tunatajiwa na Qur'an. Peponi kuna kusur, kuna majumba ya kifahari Yaliyo marefu yenye kung'aa. Peponi pana wanawake warembo, na mtu atarundikiwa kundi la wanawake abkar, waliokuwa bikra, macho yao kama vikombe hivi, zile figa ambazo mnazizungumza huku mkibunibuni, wako huko. Anhar min labanin, pana mito ya maziwa. Anharun min asalin musaffa, iko mito ya asali iliyochujwa, sio sukari guru bwana, asali ya kuchemsha, asali iliyochujwa. Ni'am. Allah subhanahu wa ta'ala ukisoma Qur'an anataja ni'am za janna adhim. Pamoja na hayo na neema zote hizo, watu wa janna wamepewa neema ya amani. Wanasema ulama, kwa nini? Kwa sababu lau ingelikosekana amani, hizi neema zote zingekuwa hazina maana yoyote. Ndio ukisoma Qur'ani utaona namna amani inavyozungumzwa hata fil janna, mpaka katika pepo, ni katika neema waliopewa watu wa peponi. Ukisoma suratul Hijr mathalan, tuchukue ile aya 46, sehemu ya aya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema udkhuluha bisalamin aminin, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni hiyo pepo enyi waumini, ingieni hiyo pepo kwa salama, hali ya kuwa ni wenye amani. Jambo la amani wanaambiwa wenye kuingia janna. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ad-Dukhan, niichukue na aya hii, ile aya ya 55, Allah anasema akiwazungumzia watu wa janna, yad'una fiha bikulli fakihatin aminin, wanaagiza ndani ya hizo pepo sampuli mbalimbali za matunda. Ni kuita tu, ukiita yanakuja. Yad'una fiha bikulli fakihatin aminin, wanaagiza ndani ya hizo pepo kwa kila sampuli za matunda, hali ya kuwa ni wenye amani. Limetajwa wakati wanaagiza fruits, matunda mbalimbali kwa ajili ya kujivinjari fil janna. Allah anasema wana amani watu hao wakati huo, ndiyo neema ya matunda itaonekana. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tena katika sura 7, na haya ndio mafundisho nataka muyachukue Waislamu. Qala Allah ta'ala, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama amwalukum, na wala hazikuwa mali zenu, wala auladukum, na wala watoto wenu, billati tuqarribukum indana zulfa, kwamba ndiyo vitu ambavyo vinawakurubisheni nyinyi kwetu sisi ukaribu wa ndani. Hapana, si kwamba mtapata ukaribu na Allah kwa sababu ya mali nyingi mlizokuwa nazo, kwa sababu ya watoto wengi. Hapana, Allah anasema illa man amana wa amila saliha, isipokuwa yule ambaye ameamini na akafanya matendo mazuri, faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, basi hao ndio wale ambao wana wao malipo maradufu. Faulaik lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, basi hao ambao wameamini na kufanya amali njema ndio wale ambao watapata malipo kwa ziada ya maradufu, bima amilu, kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya katika amali. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia aya hii kwa kusema wahum fil ghurufati aminun, na hali ya kuwa wao hao watu wa janna hao watakuwa katika majumba ya ghorofa, alghurufat, almanazilu alaliyat almurtafi'atu jidda. Alghurufat wanasema mufassirun ni majumba marefu, viunga vya maghorofa, maghorofa yake marefu mno, watawekwa huko, ndiyo janna hizo. Wahum fil ghurufati aminun, na hali ya kuwa wao wamo ndani ya majengo marefu ya kifahari, wakiwa na amani, wakiwa na amani katika hayo majengo marefu ndani ya pepo. Ndiyo mwanawachuoni mmoja niliyotangulia kutoa nukuu yake rahimahullahu ta'ala, min ulama salaf, dhakara Anna ahada alhukama suil, kwamba mmoja katika watu wenye hikma na busara aliulizwa, aina tajidu surur, wewe unaipata wapi furaha? Furaha yako unaichukua wapi? Qala fil amni, yule mtu mwenye hikma akajibu, ninaipata kwenye amani. Furaha yangu mimi ninaipata kwenye utulivu. Kisha akasema, fa inni wajadtu al-khaifa la aisha lahu, kwani hakika mimi nimemkuta mtu mwenye hofu, nimewaona watu wenye hofu hawana maisha, watu wenye hofu hawana ladha na maisha. Ayuha nasu ibadallah, kupitia kipengele hiki na nususi hizi mmeona namna Uislamu unavyoizungumza amani. Tunapata faida gani hapa? Katika neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza kwamba amewapa waja wake ni neematul amn, ni neema ya amani. Bali tumeona kwenye ayat kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha watu wa janna pamoja na starehe mbalimbali alizowapa huko peponi ambazo hazina mfano wake na dunia. Mambo ya peponi huwezi kuyakisia na mambo ya kidunia. Starehe za huko ni zingine bwana. Pana baadhi ya watu kwa kutokujua, akiwa na kasiri yake, bichi yake, akiwa anakula vyakula vizuri, anasema ah, tuko peponi hapa. Ni kwa sababu hajui, hajasoma kuhusu pepo. Ukisoma kuhusu pepo na huko ulipo wewe uko jalalani, wewe unalala nje tu kwa zile neema za janna. Maa dhalik, pamoja na hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba amewapa watu wa peponi neema ya amani huko akhira. Ndugu zangu Waislamu, neema ya amani ni kubwa sana. Hata kama una uwezo wa kimali, labda una madaraka au una uwezo wa watu wengi ambao wanakusikiliza, hata kama ni mtu mwenye uwezo, pakikosekana amani na utulivu, huwezi kuenjoy ule uwezo wako. Tajiri mwenye mali nyingi, ukikosa amani tu huwezi kuenjoy. Sikwambii amani ya mji au ya nchi, wakati mwingine mtu mwenye uwezo akikosa amani ya nafsi yake tu, amani kwenye nyumba yake tu, Allah akamtia mtihani wa afya tu, akapata mtikisiko wa afya, anaona namna ile fedha ilivyokosa thamani. Waulizeni watu wenye fedha ambao wamepewa mtihani wa maradhi, wanapokosa raha ya moyo. Vyakula ana uwezo navyo, watu wanakaanga kuku, masamaki ya kupwaza, maanjumati, lakini hawezi. Yeye ni mtu wa kupwaza pwaza tu, michunga na nini, vitu vya ajabu ajabu. Hana ladha. Kutembea muda mrefu hawezi, aikaa kwenye gari muda mrefu kavimba miguu, tafash kweli kweli. Ana fedha, ameshughulishwa na mwili tu, mwili tu. Ule utajiri wake unakosa raha. Inawezekana kufaidika watu wengine, wafanyakazi wake, dereva wake, piga vitu mpaka anamuonea gere. Kula bwana, kama una uwezo wa kula kula tu, dereva atumbua tu. Anakula alafu anabeba anatake away ya watoto wake. Bosi anakodoa macho, hawezi. Bali pana watu hawawezi makubwa zaidi, zile starehe kubwa za kilimwengu pia haziwezi. Haya mambo mengine ya faragha, wengine wanatizama tu, kazi yake ni kuweka mkono tu isije kaibiwa, basi hana jambo. Kapewa maradhi, usiku wake wote ni usiku wa mawazo, hana raha. Watu wanajiremba mpaka shedo zinachujuka, hamna jambo. Kamshughulisha Allah na afya yake. Hatuzungumzie kwa furaha, anakiona cha mtema kuni na ana mali. Na kuna mtu anashughulishwa na familia yake tu, mke anamgeuka anakuwa kichaa, mcharuko, watoto wanamgeuka. Pana watu wanatembea wakisema wenyewe, huyu ana kila kitu, ana biashara, ana nyumba zake, ana nini. Unaambiwa family problem, family hiyo. Mtu amekaa hivi anaongea mwenyewe, huko nyumbani kumewaka moto, wake watoto wanamchanganya, mtu anakuwa hayuko sawa na ana mali. Sikwambii jambo la mji, sijui wilaya, mkoa au jambo la nchi liingiliwe na mtikisiko. Na mnajua maisha yetu yalivyo sisi. Maisha ya watu ni kutegemeana. Ukikosa hili utapata kwa mwenzako, mwenzako hana lile atapata kwako. Maisha ya watu yanategemea kusaidiana. Hebu niambie, jambo la watu wote likiharibika, ikiwa mtu peke yake anaweza akashughulishwa au na familia yake, je, jambo la nchi au la mkoa mzima kama huo Kilimanjaro, unadhani tutakuwa tuna hali gani? Hilo jambo la kwanza litafakari. Lakini hawa ni wenye uwezo, hawana ladha wala hawaenjoy maisha ikiwa amani hakuna. Sikwambii sisi maskini wenzangu na mimi, wakina Mwanyanje wale, wakina Mwakilanje, kwa maana hapaeleweki mpaka utoke. Wazee wazima moto, hatuna masto wala mafriji, cha leo kinaliwa leo, kesho Allah anajua. Na sehemu kubwa ya sisi wa Tanzania ni watu wa hali hii. Sasa nazungumza na level hizi, sikwambii kwa watu maskini wakikosa neema ya amani, namna wanavyotaabika, hali yao inakuwa ni mbaya zaidi, maisha yao yanakuwa ni magumu zaidi, na ufisadi ni mkubwa zaidi. Sasa mnaweza mkasema haiwezekani, Allah ametuonjesha mfano. Wakati mwingine wanaweza kufanya mambo baadhi ya watu ili lipite somo. Wako waovu wanaweza wakatumiwa. Usilaumu saa zote kwamba ni madhara tu. Madhara yapo, lakini wakati mwingine kuna neema ya kujifunza. Haya, hebu tuangalie yale yaliyojiri tarehe 29 na baada ya hapo, siku tatu nne baadaye, katika nchi hii kwenye baadhi ya mikoa, athari zake zikaenea takriban nchi nzima. Fujo ndogo sana, kwa kuzingatia wale waliofanya fujo na wale ambao hawakufanya fujo, wale ni wachache sana. Nchi ina watu zaidi ya milioni 60. Ukizingatia wale waliofanya fujo ni kundi dogo kwa lile ambalo halikufanya fujo. Lakini hebu angalia athari zake. Mfano, mkoa wa Kilimanjaro hauripotiwi fujo kubwa ambazo zimetokea za uharibifu, lakini baadhi ya mikoa fujo hizo zimetokea kwa kiwango kikubwa, athari yake tumeipata hapa. Petroli wazee mlinunua shilingi ngapi? Kwanza kuipata Kimbembe ilikuwa ni shughuli, lakini kuna watu wamenunua petroli lita moja 10,000. Tuliona ule uwezo wetu ulivyokuwa duni, watu wana haha, pikipiki watu wamepaki, bajaji zimepakiwa, watu wamepaki magari, maana watu wengi hawana uwezo wa kuweka hata lita 20. Unga unga tu, mafuta 20,000, 32, 15,000, kamaliza hapo. Watu wamepaki vipando. Petroli imekuwa lita moja 10,000 imefika baadhi ya maeneo. Tunaambiwa katika baadhi ya mikoa kama Dar es Salaam, viungo vya mboga hivi vyakula vilikuwa vishikiki siku tatu tu. Kitunguu 700. Wako ndugu zetu wanatoa kitunguu 700 kimoja, nyanya ikauzwa buku, mkate 7,000, tele mayai 15,000. Alafu bora upate basi, pia hakuna kutoka. Siku tatu tu. Kimbembe tumekiona. Hii wallahi, hebu niambieni, hali kama ile inakwenda mwezi mmoja, inakwenda miezi miwili, inakwenda miezi 6. Hebu ikadirie kwamba na kiwake bwana, kichafuke bwana. Haya, kiwake mwaka. Usiwaangalie mabwana wakubwa, wale wanaagiza tu. Wenye madaraka wale wanaagiza, hawana njaa wale. Njaa utaipata wewe bwana, mtu wakahe na matindi gani? Wale vyakula vitaenda, hata kama ni kwa helikopta ya jeshi vitaenda. Wewe na mimi tumeona hiyo hali. Sasa hebu niambie, hizo siku 4-5 hali ambayo tulipitia, jambo lingeenda wiki moja, wiki mbili, tatu, mwezi, hali ingekuwa mbaya zaidi. Ndugu zangu, sisi tunahitaji amani kwenye kila kitu, na hata maisha yetu ya kawaida utaona kwamba inahitaji amani. Hata kukidhi haja, wewe kuwa chooni tu usikie mshindo, kama ni mzigo unarudi. Angalia jambo la amani, ile hisia inakata kap, mjomba anarudi kwanza, na unaweza ukatoka mshindo tu. Hata kustarehe na mkeo huwezi mpaka ujiridhishe kuna amani. Hakuna mtu anaweza akatuona hapa. Ndio maana tukatia vitasa, funga mlango, tena naomba hakikisha umefungwa vipi pazia, yani ni kibinadamu.
Mtu anahitajia usalama hata kwenye faragha. Haya mambo kimaumbile hayahitaji usome sana, na ndiyo maana jambo kama hili Uislamu umelingania kwa nguvu kubwa. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba hii ya pili nikimalizia baadhi ya vitu, nataka tuwe waerevu sisi Waislamu, kama vile ambavyo dini yetu ni dini ya elimu. Hebu tuendane na viwango vya dini hii, tusivutwe na mikumbo ya watu wajinga. Mtu ambaye hana dini, hana akhlaq, asikuathiri na Uislamu wako. Hili jambo hili ni mahubiri ya dini yetu, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafikishe watu wote katika nchi hii waelewe jambo hili, utulivu huu tuliokuwa nao na faida yake. Raia waelewe na hao watawala waelewe kwa mujibu wa misingi ya Uislamu. Sasa baada ya kuyasema hayo, kuna mambo machache niyaseme kumalizia, kwa sababu ya wakati huu tuliokuwa nayo, na haya ni mazungumzo maalum sana. Natoa nasaha kwangu mwenyewe mzungumzaji, na kwa ndugu zangu Waislamu mnaonisikia, na kwa wale wote ambao wataupata ujumbe huu. Al-amnu lahu wasailuhu. Tufahamu pia hii amani tunayoihubiri ina njia zake, na Uislamu umezitaja. Ziko njia wakipita watu watafikia kwenye amani, lakini wakikiuka, wakaziacha njia hizo, wakachoronga za kwao, amani itakuwa ni mazungumzo tu ya mdomoni, lakini haitakuwa na uhalisia. Na kama itakuwepo, haitakuwa ya kudumu yenye manufaa, itakuwa ni ya zima moto. Amani yafunika kombe. Tunazungumzia sisi amani ya kudumu ambayo ina manufaa. Uislamu umeiwekea njia zake. Sasa ni mambo mengi ya kuzungumza kwenye madarasa, sio kwenye khutba. Mimi nitanukuu mafupi sana katika khutba hii, kwa sababu Waislamu wengi tunawapata kwenye khutba hizi. Wengi hamji kusoma madarasani, wala hamji msikitini kwenye swala za jamaa. Waislamu wengi wanapatikana Ijumaa, wengi wao, na wengine pia hatuwapati. Allah ajalie wasikie maneno haya. Ziko njia za kufikia amani. Miongoni mwa njia hizo kwa ufupi, tahqiqu tauhid, ni sisi kuithibitisha tauhidi ya Allah. Hili jambo tauhidullah bil ibada, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada, hii ni njia ya kufikia amani. Ikiwa tunaitaka amani, na sisi Waislamu tunaienzi amani, falnuqbil ala tauhid, tuelekee kwenye tauhidi ya Allah, tumwabudu Allah peke yake na tusimshirikishi na chochote. Tusiombe makaburi wala kutufu makaburini, tusiombe mizimu wala tusiamini mambo ya kishirikina, mambo ya waganga wa kienyeji, mambo ya matambiko, mambo ya hirizi na mfano wake, kuchinjia mizimu. Tusiamini mambo haya. Mambo haya ni nuksi, watu wakiyafanya yanawatoa katika amani yao, kwa sababu shirki mamba'u shaitani. Shirki wanasema ulama ni mamba'u shaitani, ni chemchemu ya shaitani. Mahala penye shirki hapana kheri, pana kila balaa. Sasa sisi Waislamu, dini yetu imetufundisha tauhid, kumwelekea Allah kwenye mambo yote. Tukifanya hivyo, amani inakuja automatically. Tauhidi kwenye kila kitu, tauhidi kwenye ibada ya Allah, tauhidi kwenye uumbaji, tauhidi kwenye kunyenyekea ahkamu za Allah, ahkamullah wa shari'atuhu, na sheria yake, kuinyenyekea, kuikubali na kuihukumisha. Yote haya yanaingia kwenye tauhidullah. Hii ni njia ya amni. Na ukisoma Qur'ani utaona Allah anazungumza hayo. Mfano ukisoma Suratul Nur, Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardh kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Kisha Allah akamalizia waman kafara ba'da dhalik faulaika humul fasiqun. Ashahid min al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka ahadi kwamba Allah amewaahidi wale walioamini na wakafanya matendo mazuri. Allah amewaahidi kuwapa utawala katika ardhi kama vile ambavyo amewatawalisha wale waliokuwa kabla yao, bali Allah ataimakinisha dini yao, dini ya Uislamu, dini ambayo Allah ameiridhia kwao. Mahallu shahid, Allah akasema wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah atawabadilishia wao baada ya hofu yao kuwaletea amani. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, watakuwa wakiniabudu mimi na hawatonishirikisha na chochote. Kisha Allah akamalizia waman kafara ba'da dhalik faulaika humul fasiqun, na wale ambao watakufuru baada ya hapo basi hao ndio mafasik. Hiyo ni Suratul Nur aya 55. Katika Suratul An'am nisome aya hii, Allah anasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao wameamini na wala hakuichanganya imani yao na ushirikina, hao wana amani na wao ndio wenye kuongoka. At-tauhid ya ibadallah, tauhid ni katika msingi madhubuti wa amani. Sasa wakati unazungumzia amani, zungumza uliposimama kwenye tauhid. Wewe ni muwahid, unamwamini Allah au unaamini kwenye waganga? Na watu ambao hawamwamini Allah hawajatulia. Wewe angalia washirikina tu, hawana hata amani kwenye maisha yao. Mshirikina akisikia mnyama amelia nje halali. Wangapi hawalali wakisikia nyau nje kalia au bundi kalia? Hawalali kwa sababu ya zile imani za kishirikina, anaona anarogwa. Watu hawa wamekosa tauhid, hawana utulivu. Basi ni hivyo hivyo kwa mustawa wa nchi, kwa mustawa wa mji, kwa mustawa wa familia, hali ni hiyo. Lakini jambo la pili ambalo nilitaja katika barabara za amani, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Wallahi tusiachane, wenye uwezo wa kusema waseme, watu wasizuie kuzungumza wakati mambo yanaharibika, hasa sisi Waislamu, almashayikhu waduatu walasatidha, mashekhe, walinganizi, waalimu, kupitia membari hizi, madarasa yetu, semina mbalimbali, tuzungumzeni haki kwa kubainisha mema na kukataza mabaya. Jukumu hili ni la msingi sana. Ikifika wakati watu wakakaliana kimya, yani watu wanaharibu, kila mtu anaogopa, mimi sije nikawa chambo bwana, unajua watu wanawindana bwana, sio kuonekana kiherehere. Watu ambao wana maslahi ya kidunia wazungumze maneno haya, sitowashangaa. Lakini mtu dai ila Allah ambaye lengo lake ni kumridhisha Allah na safari yake ni akhira, akaogopa madhara ya walimwengu kuzungumza haki, haki itajulikana lini sasa ikiwa watu wote tumejifungia, hatuzungumzi, twaparaza paraza tu? La, lazima watu wa haki wakati wa machafuko kama haya, machafuko yakuwe ya kasi, dawa ya haki iende kasi. Tuwakabili wale wachafuaji kwa hoja na dalili, tuwaonye, tuwakanye, tuwakataze, potelea mbali. Kama kuna janga litatukuta sisi kwa sababu ya hili, alhamdulillah, kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Madhara ambayo yatatukuta yashaandikwa hayo. Unakufaje? Unakufa kwenye kuitangaza haki, ndio kheri. Watu wanakufa kwa kuharisha tu bwana, mtu anahara mpaka anakufa kidhalili. Wewe unaogopa kufa kwa ajili ya kutangaza haki? Kimya. Nazungumza hivi, al-amru bil ma'ruf, lazima tukatazane mabaya, tuamrishane mema. Msingi huu ni msingi wa kuleta amani. Kwa hivyo watu ambao wanajaribu kufanya matendo ya kuvuruga huu utulivu, tuwazuieni, tuwakatazeni, tuwaonyesheni njia yenye kufaa. Lakini tukikaa kimya tukasema sihusiki mimi, watu wakaharibu, ni watoto wetu, ni ndugu zetu, Watu wa familia zetu, watu wa mji wetu tunawajua. Tukasema shauri zao ni vijana hao, mihemko ya watoto hao. Madhara yakija yanajumuisha watu wote. Allah subhanahu wa ta'ala, angalia kwenye Qur'an katika suratul Maida, nimalizie maneno yangu, akiwazungumzia Banu Israili. Allah anawazungumzia wana wa Israili namna walivyopewa laana, akisema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Laana iliwakuta Bani Israil. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, Allah anasema wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israil, ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, juu ya ulimi wa Nabii Daud na Isa mwana wa Maryam. Walipata laana Bani Israil, wale makafiri wao, kupitia ndimi za manabii hawa. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, na hilo ni kwa vile ambavyo walifanya uasi na walikuwa wakichupa mipaka. Angalia tabia yao Banu Israil, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa Bani Israil la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, hawakatazani kuhusiana na uovu ambao wanaufanya. Watu wanafanya uovu pale, watu kimya. Walikuwa hawakatazani na uovu ambao wanafanya. Labisa ma kanu yafalu. Allah anasema ni jambo baya mno ambalo walikuwa wanalifanya Banu Israili. Katika misingi ya kuleta amani ni watu kuihubiri amani kwa kuamrishana mema kwenye jambo hili, kwamba amani ni neema na uharibifu ni balaa. Wale waovu ambao wako tayari kuivunja amani hii kwa maslahi yao binafsi au maslahi ya waliowatuma, tusiwakubalie, tuwarekebishe, tuwaonyeshe maslahi ya utulivu huu. Kwa hivyo lazima waamrishwe mema, wakatazwe mabaya. Mashehe wafanye majukumu yao kiuadilifu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katupigia mfano mkubwa sana Waislamu, lao mkiuelewa, mfano wa jahazi. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir, watu wengi wanaijua hadithi hii, inda Imam al-Bukhari. Mfano mkubwa, mathalu al-qa'im fi hududillah wal-waqi' fihi kamathali qaumin istahmu ala safina. Mfano uchukue huu, mfano wa wale ambao wamesimama katika dini na wale waliokengeuka. Mfano wao ni mfano wa watu waliopanda kwenye jahazi moja, kipando choni kimoja. Jahazi likawa lina matabaka mawili, fakana ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, ikawa baadhi yao wako tabaka la juu la jahazi, wengine wako chini. Mfano huo, fakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma marru ila man fawqahum, wakawa wale wa chini wakipata kiu wakahitajia maji wanakwenda juu kwa jamaa zao, tupeni maji ya kunywa, wanapewa kanywa, na safari inaendelea kwenye bahari. Hawa watu wa chini wakawa na rai, wakasema lau anna kharaqna fi nasibina kharqan lam nu'dhi man fawqana, lau tungetoboa hapa chini kwenye jahazi letu maji si yako haya, ikawa tunachota tu, tusingewaudhi wale wa juu. Wewe unaonaje hiyo jambo? Hiyo rai unaionaje? Ikiwa wewe umepanda kwenye lile jahazi, jamaa huko chini anasema tutoboe tundu hapa, tuchotee hapa hapa. Tunasafiri katika ziwa Victoria bwana, maji baridi haya, ziwa Nyasa, si tutoboe tu hapa. Mtume anasema lau wale watu wa juu wakiwaacha hawa wa chini na akili yao hii mbaya, wataangamia wote, watatoboa jahazi, maji yataingia, chombo kitazama, watakufa wote, wa chini na wa juu. Lakini walau akhadhu ala aidihim, lakini wakichukua mikono yao wakawazuia, wataokoka wao na wataokoka wengine. Najau wanajau jamian. Huu ndio mfano wa watu wenye kuamrisha mema, watu wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Siku wakinyamaza wakawaacha watu waendelee na maovu yao, madhara yakija hayatobagua. Kwa mfano wa karibu ni juzi, nitawapa mfano huo tu mpaka mtaelewa. Kwani nyinyi watu wa msikiti huu mliandamana? Nyinyi watu wa fujo? Sisi watu wa maandamano, wala hatukubaliani nayo.
Min qablu wa min ba'd, tunayapinga kabla na baada. Nilizungumza hapa hata maandamano yakitolewa kibali na Mheshimiwa Rais kwamba andamaneni sasa Watanzania, sisi masalafi hatuandamani, ni haramu katika dini yetu jambo hilo. Tulizungumza hapa, sisi watu wa maandamano hatumo, hatumo. Kama unaogopa ni wewe bwana. Lakini watu walipoingia barabarani wakafanya hayo maandamano, madhara yametukuta, hayakutukuta sisi, hatujakaa eda. Pana watu mpaka wamefanya renovation katika nyumba zao, amegundua kwamba ala, kumbe kuna tundu hapa, kumbe vyombo vimeisha, walikuwa hawajui, wamepata muda kukaa nyumbani na wake. Lakini ni kwa sababu ya watu wachache. Ndio maana tunaambiwa tukataze hili jambo kwa nguvu yote, kwa sababu madhara yakija hayatukubagua wewe unajitia lakini wacha vijana bwana waonyeshe hasira zao. Na wewe mzee umekaa katika ofisi yako, kikiwaka kitakuhusu, waulize wenzio. Sisi tunasimamia msingi wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Huu ni msingi wa dini yetu. Popote pale apite mtawala yoyote yule, hata kama hao wenye kuitwa wapinzani la usiku wakafanikiwa kuchukua nchi mathalan, wakawa ndio watawala, maneno yetu kama tuko hai ni haya haya. Huyo mtawala akiwa mpinzani, maneno yetu tujalie mtawala akawa mpinzani, alafu watu wa kuandamana wakawa ni chama tawala, ndio wanadai haki, maneno yetu yatakuwa ni haya haya, kwa sababu Qur'ani haijabadilika. Huu ndio msimamo wetu, uko wazi sana, na lazima watu wajue hilo jambo. Basi ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumeyaelewa hayo, tusimamie wajibu huu. Nilitaka muyafahamu haya mawili. Msingi wa tauhid tusimame nao imara. Nikisema tauhid ninamaanisha mbali sana. Wale wenye kukaa madarasani wataelewa, ama mtu usiofuatilia Uislamu utajua ni jambo dogo la kawaida, huwezi kuelewa. Kaa uangalie tauhidi ina maana gani, inagusa kila nyanja ya maisha, na tauhidi ni ukombozi wallahi. Haya mavurugu mnayoyaona ni kwa sababu kafara, makafiri ndio walio mbele kwenye mambo haya, na wanaitetea mifumo yao, na hata nguvu ambao wanaipata waandamanaji ni nguvu ya kutokea ukafirini tu. Na hao wahamasishaji ima watakuwa makafiri au ni vijitu ambavyo havijulikani dini zao, watu waovu kabisa, watembea uchi, washenzi, mtu ambaye hana nafasi ya kuchangia chochote katika jambo la dini yetu. Lakini ndio watu kama hawa wanasikilizwa. Sasa dini yetu iwasikilize watu waovu, kijitu kishenzi, kikahaba, mtu atujui ustaarabu wake na Uislamu wake. Huyo anatakiwa awaathiri washenzi wenzie ambao wamekosa mifumo, hawana akili ya dini. Lakini mtu mjinga kumwathiri mtu mwenye dini yake. Wanatakiwa washenzi wale wajifunze kwetu, waathirike na Uislamu, wajue kwamba wanakosea. Hii ndio kazi ya tauhid. Kama hujaelewa, kuna mambo utayapa asilimia kubwa mambo ya kijinga, na yale mambo ya muhimu utayadharau. Lakini la pili kwa leo mlichukue, tuamrishane mema katika jambo hili na tukatazane mabaya na tusikae kimya. Na tukisema kuamrisha mema, sisi Waislamu tuna uadilifu mkubwa. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar iko upande wa raia wao kwa wao, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini pia al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar inawahusu watawala. Watawala pia wanaamrishwa mema na wanakatazwa mabaya, lakini pana lugha za kuzungumza na watawala. Lakini si kwamba wao hawataki kukumbushwa. Mtawala akiwa mwizi, mkandamizaji, mbinafsi, hana huruma na raia wake, hatekelezi ahadi alizoahidi, anatakiwa anasihiwe na saa ziende kwake, aambiwe wewe ni sababu ya kuharibu hali hizi, badilisha mwelekeo wako. Si kwa maana inafaa kwa watawala kufanya wanavyotaka, hata kama wanafanya dhulma, wanakandamiza watu, wanaumiza watu, wanadhulumu watu, wa binafsi, waizi, si kwamba inafaa kwao. La, kama una ushahidi mambo hayo, peleka na saa zako kwa utaratibu wako. Ndio maana Ahlusunna wana utaratibu wa kuwanasihi watawala, nasihatul wula. Watawala wananasihiwa kwa Kufuatwa, kuandikiwa barua au kutumiwa wajumbe, watu ambao wanaweza kuwafikia, au kutoa nasaha za jumla bila kumtaja jina, ukabainisha kitu ambacho ni kibaya anachokifanya, kwa sharti uwe una hoja na dalili. Usizungumze kuzua na propaganda za waongo, zungumza kwa hoja, jambo na ushahidi nalo. Watawala wananasihiwa na kila mmoja ananasihiwa. Msingi huu tukisimama nao sisi sote, huu Uislamu utakuwa ni mfano, watauiga Uislamu. Na wameanza kuona. Huko mwanzoni wengi walikuwa wanawadharau Waislamu, wakaitwa Waswahili watu wawali tu. Mmeona nafasi ya Waislamu. Sisi hatuingizwi kwenye ujinga, mtaingiza hao wengine, tunajielewa. Sasa hivi wanaona, naona Waswahili hawaelewi kabisa. Waswahili naona wameamua kutulia. Sio Uswahili, Uislamu. Mtaendelea nyinyi wazungu, nyinyi si wazungu upande wa pili huko. Sisi tuna Uislamu, hatudanganyiki, tuna misingi. Na ninawaambia hatuzungumzi haya kwa maslahi yoyote. Wao wanajua pia tuna njaa zetu nyingi tu, lakini tunazungumza misingi ya dini yetu. Tuchukue haya maneno maalum na hizi nasaha zikaririwe, na nyinyi ambianeni kwenye vikao vyetu, kwenye mazungumzo yetu, kwenye misikiti yetu, tuzungumze kwa kinywa kipana. Na kama kuna vijana wetu na tabia hizi wametuzunguka, tuwakataze, tusikubaliane. Alhamdulillah, tuliona mfano mzuri juzi kwenye maandamano hapa. Pana watu walikimbilia humu msikitini na pikipiki zao walitolewa hapa. Mashaallah, rijalu da'wa, watu waliofahamu da'wa waliwafukuza hapa. Toa pikipiki yako, toka hapa, toka fujo hapa, unakimbilia huko, tulete balaa sisi. Tairi zililetwa mpaka mbele hapa, hazikuchomwa hapa, zikaondolewa na vijana wetu hapa. Jazakumullahu khairan, Allah walipe khairi. Hayo ndiyo mambo ya kuyafanya, wafanye huko, sio kwenye eneo letu. Sasa kama haya mambo yatawauzi, si watatuvizia, watafanyaje? Sasa watakufa kwa malaria tu, yani wewe ufe na kuhara tu, lakini waogopa kusema haki, utadhuriwa na watu wa batil. Almubtil, mtu wa batil, tumnyamazie. Wallahi tukinyamaza watu wa haki watapata jeuri watu wa batil. Na hata hawa watawala wanahitaji kujua, wanahitaji kufahamishwa, wanahitaji kufundishwa. Nyinyi msidhani hawa watawala wanafahamu wa Uislamu kwa viwango vyake, wallahi hawajui. Wanahitaji kueleweshwa, wanahitaji maneno kama haya waelewe. Tuzungumzeni haki kwenye viwango vyake. Tumeshindwa kabisa katika maeneo yetu, upumbavu usitokee, tusimruhusu yoyote, tudhibiti sisi wenyewe. Hili jambo hili litatupa salama sisi hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in. Aqim as-salah.